Wawekezaji hao wakiwemo Frank Msuya wamefungua mashamba makubwa katika kijiji hicho umbali wa kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea na kutoa ajira kwa vijana walio wengi, ambapo wamebainisha kuwa umeme na miundombinu ya barabara ni miongoni mwa changamoto kwao, na hivyo kuiomba serikali kuangalia namna ya kuboresha miundombinu katika maeneo ambayo tayari wazawa wa nchi ya Tanzania wameanza kufanya uwekezaji.
Anapozungumzia viwanda vidogodogo ni kama hivi asali na vitu kadha kadha, namna ya kulima maparachichi na tuweze kuyapeleka kwenye processing. Kuna wazungu tunawasiliana nao, jamaa zangu wao ni rafiki wa kijana wangu, wao wanataka wafanye dry, wafanye utafiti wa kufanya kwenye powder form, yaani parachichi liwe kwenye powder form, ulitumie kama unavyotumia maziwa yale ya unga. Sasa huwezi kufanya hivyo vitu bila kuwa na umeme. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli tufikiriwe sana swala hili la umeme ili tuweze kuongeza uzalishaji na tuweze kufanya maisha kuwa bora zaidi.
Wamesema mahitaji ya maji katika mashamba ya matunda na nyuki ni makubwa kwa ajili ya kuzalisha aina mbalimbali za maua yanayowavutia nyuki wengi, huku katika zao la parachichi umwagiliaji ukisaidia kupata mavuno mara tatu ndani ya mwaka mmoja.
Nyuki hawatui kiurahisi, maana hili eneo ni jangwa. Hivyo tulilazimika kutumia mbinu mbadala kuwatafuta nyuki katika maeneo mbalimbali yenye nyuki, kwa mfano kwenye majengo ya watu na katika misitu. Mpaka sasa tumejitahidi kutafuta mbinu mbadala, tumefanikiwa kufikisha nyuki walau 45, ila tunategemea hapo baadaye tuwe tuna kuanzia mizinga 200 hadi 700.
Baadhi ya wafanyakazi katika mashamba ya parachichi na nyuki wanasema kuwa kutokana na mavuno wanayoshuhudia kwa wawekezaji hao wanahamasika kuanzisha mashamba yao.
Mimi manake lengo na mimi yani nimejifunza kitu kwamba na mimi nitakuwa niwe mtu wa kuwekeza, niweze kuangalia mashamba, niweze kutafuta mashamba.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.